Ni ubunifu mpya sokoni ambao wengi hawakuzoea wala kutarajia kuanzishwa na vijana wa Kitanzania. Ni ubunifu wa mapembea na makabati ya kamba ngumu za miti asilia aina ya hinzirani ambazo jijini Dar es Salaam hutumika kutengeneza bidhaa kama vile viti na meza za kamba ambazo mara nyingi hutumiwa na wenye uwezo kifedha. Je, ni nini kilichowasukuma vijana hawa kuja na ubunifu huu?
Ni baada ya kuona wenzetu wa nje wanafanya vitu kama hivi, na sisi tukaichukulia kama fursa, kwa sababu material tunayo, uwezo wa kutengeneza tunaweza. Kwa tukaichukulia ni moja ya njia ya sisi kupatia kipato kama wenzetu wa nje wanavyofanya. Kwa asilimia fulani kimeweza kuwa na msaada, kwa sababu inatusaidia kupata kipato cha kuendesha maisha yetu. Tunasomesha watoto kutokana na biashara hii tunayoifanya. Tunafanya mambo yote na tunapata mahitaji kama binadamu wengine wanavyopata mahitaji yao.
Sambamba na kuepusha vijana hawa kubaki vijiweni, utengenezaji wa pembea na makabati haya huwaingizia kipato pamoja na kunusuru mazingira, kinyume na bidhaa nyingi za aina hii ambazo huingizwa toka mataifa ya mbali.
Kukaa nyumbani, kuzurura na kuwa sio kitu kizuri. Tumeona bora tujikimu wenyewe, jitafutia kipato kwa njia ambayo tumeona pia itatusaidia na itatunza mazingira yetu. Upande wa mazingira hii pia hizi kamba haziathiri mazingira kwa sababu hazina kemiko. Zikifa zina uwezo kuwa mbolea, kaeka kwenye mmea na ukakua, haziathiri chochote, tofauti na vile ambavyo vinaagizwa nje kuja hapa, zina makemiko kama zao, baadaye zikifa na kuwa hazina pa kwenda na kuwa kama na haribia mazingira yetu.
Ubunifu wao ni mithili ya mnyororo mrefu ambao unasukuma gurudumu la ajira kwa kundi kubwa, kama anavyoeleza mfanyabiashara wa miaka mingi wa bidhaa hizi za kamba eneo la Namanga Mbuyuni, Bwana Gaza Patrick.
Ajira ya kwanza imetoka kwa fundi welding, sababu tutumie chuma kwenda kuchomea, kuona anapata riziki yake. Fursa ya pili anakuja mtafutaji material, naye anapata riziki yake. Fursa ya tatu inakuja kwa msukaji, naye pia anachukua ajira yake. Na fursa nyingine inakwenda upande wa maduka, sababu lazima tukanunue kitambaa tuje tushonee mto wake pale. Kwa hiyo pia tunatoa hela nyingine pia kwenye vitambaa. Kwa hiyo imegawanyika kwa watu zaidi ya wanne kwa hii kazi moja. Kwa hiyo nategemea kama fursa kidogo imekuwa kubwa.
Licha ya changamoto ya ugumu wa upatikanaji wa malighafi na bei kwa juu, ubora wa bidhaa zao wamekuwa wakipata wateja kutoka kwa watu na taasisi mbalimbali ikiwemo shule pamoja na vituo vya kulea watoto.